E14 Media.
Karibu mtazamaji wa E14 Media na asante kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe channel yetu ya E14 Media. Lakini na wewe ambao hujabonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video hii, unaweza ukaifuata kwa kuibonyeza kisha fuata alama ya kengele itakayojitokeza ili wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo hivi punde tunaporusha video zetu. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe utakuwa umejihakikisha kabisa kupata habari za kimichezo tunazorusha kupitia hapa katika chaneli yetu ya E14 Media. Basi leo mtazamaji wetu, nimeweza kuletea orodha ya wachezaji 10 bora wa soka kuwahi kutokea hapa duniani. Nitaanza kusomea namba 1 mpaka namba 10. Kumbuka anayekuletea listi hii ni mimi Enoch Nestori Joseph. Karibu tuwe wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nafasi ya kwanza inakamatwa na Pele ambaye kwa sasa ni marehemu. Gwiji na mfalme wa soka kutoka Brazil, anatajwa kama mchezaji bora namba 1 kuwahi kutokea duniani. Ifahamu kwamba hakuna mchezaji yeyote aliyewahi kushinda makombe mengi ya dunia kama yeye. Haitoshi, marehemu huyo ndiye mchezaji pekee anayeshikilia rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga katika fainali za kombe la dunia, akifunga mabao 2 dhidi ya Sweden katika michuano ya mwaka 1958. Kashinda makombe 4 ya kombe la dunia akiwa na Brazil pamoja na mataji 7 ya ligi kuu akiwa na klabu ya Santos, huku akiifungia klabu hiyo mabao zaidi ya 600 na akiifungia timu yake ya taifa ya Brazil mabao 77 katika michezo 92. Nafasi ya pili. Nafasi ya pili inakamatwa na Diego Maradona. Huyu mwamba alifahamika zaidi uwanjani kwa kuwa na uwezo wa kutembea na kijiji, hasa hasa kupiga machenga ya kuuzi na haitoshi na kufunga magoli ambayo yaliwauzi watazamaji wengi wa soka. Fahamu kwamba mwamba huyu ndiye anayefahamika zaidi kwa goli lake la mkono wa Mungu aliyowachapa timu ya taifa ya England katika michuano ya kombe la dunia la mwaka 1986. Mwamba huyo amepata mafanikio makubwa akiwa na vilabu kama Argentina Juniors pamoja na Boca Juniors, zote zikiwa zinatoka nchini Argentina, vile vile Barcelona kutoka Hispania, Napoli kutoka Italia, Sevilla kutoka Hispania. Pia mwamba huyo amefanikiwa kuifungia timu ya taifa ya Argentina jumla ya mabao 300 katika maisha yake ya soka. Namba 3 inakamatwa na gwiji wa soka kutoka Argentina. Messi ni mchezaji pekee kuwahi kutokea kuzoa tuzo 6 za mchezaji bora wa soka duniani, yani Ballon d'Or, akiwa na tuzo hizo 7. Ingawa hajapata mafanikio makubwa sana katika timu yake ya taifa ya Argentina, lakini ameweza kupata mafanikio mengi akiwa na klabu yake ya Barcelona, ambapo aliweza kutoa taji la UEFA Champions League akiwa na klabu hiyo ya Barcelona. Ingawa mafanikio yake hayakuwa makubwa alipojiunga na klabu ya PSG, lakini Messi ni moja ya kipaji kikubwa na inasadikika kuwa endapo Messi atastaafu soka, ni wachezaji wachache ambao watafanikiwa kupata kipaji hicho alichobarikiwa mwa Argentina huyo. Kwa sasa mfalme huyo wa soka anakichapa katika klabu ya Inter Miami inayoshiriki ligi kuu nchini Marekani. Nafasi ya 4 inashikwa na Cristiano Ronaldo kutoka Ureno. Mreno huyo anashika nafasi ya pili kwa kuwa na Ballon d'Or 5 akiwa nyuma ya Messi mwenye Ballon d'Or 7. Ronaldo mwenyewe akiwa ametoa tuzo 5 za mchezaji bora wa dunia, yani Ballon d'Or, katika maisha yake ya soka. Amepata mafanikio makubwa akiwa na klabu ya Real Madrid ambapo alifanikiwa kubeba mataji mengi ya UEFA Champions League. Vilevile akiwa na klabu ya Manchester United alifanikiwa kubeba taji la UEFA Champions League, ingawa na yeye hakuwa na mafanikio mazuri akiwa na klabu ya Juventus, lakini ni mchezaji ambaye alibarikiwa kipaji kikubwa na hawezi kukosa katika listi hii. Kwa sasa mwamba huyu anakichapa katika klabu ya Al Nassr inayoshiriki ligi kuu nchini Saudi Arabia. Nafasi ya tano. Nafasi ya tano inakamatwa na Johan Cruyff. Ifahamu huyu ndiye aliyeleta aina yake ya soka inayofahamika kama Total Football, akifanya maajabu yake katika klabu ya Ajax ya Uholanzi. Alipojiunga na Barcelona, klabu hiyo ya Barcelona ilikuwa na ukame wa makombe na akaweza kuifanikisha klabu hiyo kutwaa makombe mbalimbali ikiwemo UEFA Champions League. Ameweza kuhudumu pale Barcelona zaidi ya miaka 14. Kuna wakati rais wa Barcelona Joan Laporta aliwahi kusikika akisema kwamba Cruyff alikuja duniani kuleta sanaa na burudani kwenye soka na sio kucheza tu. Mwamba huyo Cruyff amewahi kuwa mchezaji bora wa dunia mara 3 akidumu kwa zaidi ya miaka 20 kwenye soka. Nafasi ya sita. Nafasi ya sita inakamatwa na Mbrazili Ronaldo de Lima. Mwamba huyu atakumbukwa zaidi miaka 1998 mwaka 2002, ambapo mwaka 2002 aliwezesha timu ya taifa ya Brazil kutoa taji la kombe la dunia la 5 huku akitupia mabao 4 na kuweza kutoa kiatu cha dhahabu Amewahi kuwa mchezaji bora wa soka duniani mara mbili, mwaka 1997 na mwaka 2022. Mafanikio yake makubwa ameyapata katika vilabu vya Barcelona kutoka Hispania, Inter Milan kutoka Italia, Real Madrid kutoka Hispania pamoja na AC Milan kutoka Italia. Nafasi ya saba. Nafasi ya saba inakamatwa na Franz Beckenbauer. Ifahamu huyu mwamba ndio mchezaji bora mara mbili wa Ulaya mwaka 1972, mwaka 1976, akiwa mchezaji pekee duniani kushinda kombe la dunia kama mchezaji na pia kama kocha akiwa na timu ya taifa ya Ujerumani. Mafanikio makubwa ameyapata akiwa na klabu ya Bayern. Alitwaa mataji manne ya Bundesliga na manne ya Ulaya ikiwemo klabu bingwa ya mwaka 1972. Nafasi ya nane. Nafasi ya nane inakamatwa na Mfaransa Zinedine Zidane. Gwiji huyu ni mmoja kati ya wachezaji wachache kuwahi kushinda kombe la dunia, kombe la mabingwa Ulaya na kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Ameichezea Ufaransa michezo 108 akifumania nyavu mara 31. Ameiwezesha timu ya taifa ya Ufaransa kutwaa kombe la dunia la mwaka 1998 akifunga mabao mawili kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Brazil.
But how lucky almost is that? How casual, how cheeky. Only one of the world's great, great.
Nafasi ya tisa. Nafasi ya tisa inakamatwa Ferenc Puskas kutoka Hungary. Kumbuka huyu ndo mshambuliaji hatari ambaye amewahi kuogopwa zaidi duniani. Katika maisha yake ya soka la kulipwa amefunga jumla ya mabao 808 na kuwa mfungaji namba 3 wa muda wote duniani. Ameifungia timu yake ya taifa ya Hungary jumla ya magoli 84 katika michezo 85. Ametoa mataji 10 ya ligi kuu, matano ya Hispania na matano ya ligi kuu ya Hungary, akifunga mabao 514 katika mechi 529. Nafasi ya 10 na ya mwisho katika listi hii ya wachezaji 10 bora wa soka kuwahi kutokea duniani inakamatwa na Alfredo Stefano. Huyu mwamba ana asili ya Argentina, lakini amepata umaarufu akiwa na timu ya taifa ya Hispania. Fahamu gwiji huyu amecheza timu tatu za taifa. Alianza Argentina mnamo mwaka 1947 akifunga mabao 6 katika michezo 6, akaichezea Colombia michezo miwili mwaka 1949 kabla ya kutimkia zake Hispania kuanzia mwaka 1957 mpaka mwaka 1962 akifungia mabao 23 katika michezo 31. Anatajwa kama mchezaji aliyekamilika zaidi akiwa na nguvu, uwezo, kipaji cha hali ya juu na akili ya hali ya juu ya mpira. Mwamba huyu kwa sasa anashika nafasi ya 6 katika wachezaji wanaoongoza kwa kufunga mabao mengi kwenye ligi kuu nchini Hispania. Pia mafanikio yake makubwa ameyapata katika klabu ya Real Madrid. Na hao sasa ni orodha ya wachezaji 10 bora wa soka kuwahi kutokea hapa duniani ambao nimekusogezea hapo mtazamaji wetu wa E14 Media ili uweze kuwafahamu. Shukrani kwa wewe ambao umebonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile na wewe ambao hujabonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, basi ifuate kwa kuibonyeza, kisha fuata alama ya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata habari zetu tunaporusha video zetu. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Enoch Nestori Joseph, mtaalamu wa dimba. Tukutane kwenye social media, Facebook natumia Enoch Nestori Joseph Baresi, hivyo hivyo kwenye Instagram natumia Enoch Nestori Joseph Baresi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
E14 Media.
Endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata. Asante.